Walitambulika kwa uovu kama vile ulevi na wizi wa mifugo.
Ya kwamba.
Lakini sasa wameziasi njia hizo kwa manufaa ya amani na uwiano kwenye mpaka kati ya kaunti za Pokot Magharibi na Turkana.
Ya kuiba ng'ombe imeisha yote, hakuna. Umeona tumeshikana na Turkana, tumekuwa watoto mamoja.
Vijana hao wapatao 1350, wengi wao kutoka eneo bunge la Sigor, sasa watanufaika kwa kupata ujira wa shilingi 500 kila siku kupitia mpango wa shirika la huduma za vijana kwa taifa NYS, ambao miongoni mwa kazi nyingine wanajihusisha na ujenzi na ukarabati wa barabara.
Bwanangu na saa hii akiwacha hiyo vumbi ameona raha sana kwa hii maneno amekuja kwa NYS. Amesoma saa hii watoto yangu, mimi amang'ara saa hii.
Sio wavulana pekee wanaonufaika na mpango huu, hata wasichana na kina mama wapo. Mpango huu unaendeshwa na viongozi kutoka eneo hilo akiwemo mbunge wa Sigor Philip Rotino na naibu wa kamishna wa kaunti eneo la Pokot ya Kati Joseph Chepkwony.
The Turkanas, the Pokots can mingle together and enjoy themselves and live at peace in that area. So I want to thank the government because of this program, because these young men who are involved in this program, in this cattle rustling, they are not there anymore. Both Turkana, and this is the same program, we have started also in the same program in South Turkana, so that the Turkanas in that region are also, all of them observed.
Mambo ya uwizi wa ng'ombe tumerekod zero katika mwezi mmoja iliyopita, kwa sababu vijana wetu ambao wanakuwa wanahusika na mambo haya tumehusisha katika mambo ya NYS.
Kina mama wanajinufaisha kwa kupika chakula kupitia mpango maalum uitwao Huduma Kitchen.
Mpaka sasa wamefurahi sana, na ukiangalia hata na afya yao wao hao wamama wameng'ara kweli kweli, si kama vile walikuwa wanakoroga chang'aa.
Matumaini ya viongozi na wakazi wa eneo hilo ni kuwa mpango huu utaimarishwa zaidi ili kuyaboresha maisha yao. Shadrack Miti, QTV.
Kuna kazi ambayo.